Tumalizie hii ya Yanga hii.
Yeah.
Yanga mara baada ya kupata suluhu draw, sare ya bila kufungana dhidi ya the Brazilians kutokea Afrika ya Kusini, pengine cha mno mno sasa hivi ni nini wanahitajika kwenda kukifanya ili wachomoze na ushindi na wafikie azma yao ya kucheza katika hatua ya nusu fainali kule kwa Madiba kwenye mashabiki wengi, alafu game zao wanakuwa wanaingiza mashabiki bure hao.
Yeah, bure, yeah. Yeah, mimi nachoamini kwa kweli kwa jana, kwa game ya jana, naamini kocha Yanga wana kocha mzuri sana.
Yes.
Kocha ambaye anaweza kuzicheza hizi game.
Yes.
Nilikuwa namsikiliza sana Ally Kamwe, nikawa nahisi kwamba Ally Kamwe anaongea sana lakini he knows what he knows.
Ukahisi hamasa ilikuwa ni nyingi.
Yes, hamasa ilikuwa ni kesi hizi ni hamasa tu, lakini kiukweli hawa jamaa wamejipanga na quality yao ni kubwa, na uhakika inaweza ikakuja kutushangaza ikawa timu ya kwanza Tanzania kufuzu nusu finali.
Yes. Bana?
Inaweza kaja kutushangaza ikawa timu ya kwanza kufuzu nusu finali.
Inaweza unazungumzia Ijumaa au next Ijumaa hii?
Nazungumzia Ijumaa. Yeah, kwa sababu Mamelodi nimewafuatilia katika misimu mitano, wameingia robo finali tatu, wameingia nusu finali mbili.
Mbili.
Katika nusu finali zote mbili wametolewa na Wydad.
Wydad, yes.
Na robo finali mbili tatu wametolewa na Al Ahly pamoja na Petro Atletico ambaye alicheza na TP Mazembe.
Alicheza na TP Mazembe jana, juzi.
Lakini ukiangalia mechi tatu zimeishia nyumbani kwao.
Jana, yes.
Ya matokeo yamekuwa yamekula kwao.
Matokeo yanakuwa yamekula kwao yani.
Mwaka jana walicheza na Al Ahly nusu finali wakatoka 1-1 Cairo, kama unakumbuka walikuwa na draw ya bila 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 Cairo.
Cairo hapo. Draw ya bila bila.
Lakini wakaenda nyumbani kwao, kipindi cha kwanza kufunga magoli mawili kama unakumbuka mwaka jana.
Yes, yes.
Lakini kipindi cha pili Al Ahly wakarudisha magoli mawili.
Ngoma ikaenda 2-2.
Ngoma ikaenda 2-2, kule alikuwa hauna magoli, nyau nyau, jamaa ao wakaenda ao.
Kule ilikuwa nyau nyau. Bwana, Ahli hapa.
It's happened again kwa hizo misimu yote iliyopita huko. Kwa hiyo ina maana ni kwamba hawa kumbuka wanaenda kutafuta matokeo.
Yes.
Hawatakuwa na game plan kama waliokuja nao jana.
Yes, yes.
Watafunguka kwenda kucheza mpira, kwenda mbele kushambulia.
Yaani kivyovyote itakavyokuwa ni watafunguka, wanahitaji matokeo.
Matokeo.
Lakini pia kingine kileo kwamba saa nyingine mimi nimegundua kwamba kucheza nyumbani pengine sio advantage kubwa sana kucheza nyumbani.
Na kama ukiangalia jana, sio advantage kubwa sana kwa sababu siku hizi watu hawaangalii nyumbani.
Ambapo kule ikatokea hata kabatuliwa 2 wakaforce Yanga, baadaye wakapata draw 2-2, ndio shimo hivyo.
Ni Yanga anatafuta draw yoyote ya magoli apite.
Yes, yes. Kwa hivyo kule ataweka full kikosi Mamelodi yao.
Ataweka full kosi Mamelodi hawa. Watakuja watapishana. Quality ya Yanga kupata nafasi mbili kukufunga za maana wanaweza. Yanga ni timu ambayo imefunga magoli mechi zote za ugenini isipokuwa mechi ya Al Ahly tu ya msimu huu na Belouizdad walinyoosha.
Ya msimu huu ambao walinyoshwa kule.
Ila katika mechi zote 17 waliocheza toka mwaka jana UEFA Afrika, mashindano ya Afrika wamefunga magoli ugenini.
Yes. Confederations Cup pamoja na Champions League.
Confederation Cup pamoja na Champions League wamefunga magoli kote ugenini. Twende kwa Medeama,
Na sio tu magoli ugenini, na kuna magoli ambao ya ushindi kwa mfano kama Club Africain walimtoa pia.
Club Africain walimtoa Asmalja.
Alafu kule USM Alger pia walimfunga pia.
Ukiangalia ile atmosphere ya SMM Aja na Yanga wanashinda kwenye ile atmosphere.
Bwana, alikuwa akizungumza Bakari Nondo Mwamnyeto mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati Yanga imealikwa Ikulu.
Hao ni watu sio wa kuwachukulia poa. Yeah.
Bana, ukimsikiliza Mwamnyeto utagundua kabisa ni namna gani ulikuwa na spirit gani kwenda kushinda ugenini.
Yeah.
Alafu sio kushinda unamfunga Township Rollers, unamfunga Mwarabu.
Yes. Mwarabu tena nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi naamini hata South Africa ni sehemu ambayo Yanga anaweza kutaka shinda kwa sababu mpira ni wanaume 11 pamoja na tactic plan ya mkocha. Huyu kocha kaifundisha Mamelodi, anaifahamu.
Kwa hiyo hii tusitegemee hii ball position ya 69 kwa 31 tena.
Hii position ya 69 kwa 31 tusitegemee. Lakini hata kama itakuwepo hiyo ushindi, unajua ngoja hizi mechi sio za kupossess mpira. Ukikumbuka fainali ya 2012 kati ya Bayern Munich na Chelsea. Chelsea alikuwa na position 18, Bayern ana almost 82.
Chelsea, yes. 82, yes.
Lakini wameenda dakika 120, mwisho wa siku ameshinda Chelsea mechi.
Alikuwa Mourinho?
Alikuwa Avram Grant and Mwisraeli yule ambaye sasa hivi ni kocha wa Zambia.
Alikuwa Avram Grant, Mwisraeli yule. Yes. Kocha wa Zambia, yes.
Sasa ukipiga hesabu alikuwa international.
Mourinho alikuwa international.
Ile finali kiuhalisia Chelsea alikuwa hana uwezo hata wa kwenda finali yenyewe.
Kwa sababu alicheza na Barcelona akakaa hapo nyuma hivi, amekaa mwanzo mwisho. Anazuia na wako wametoka, imepigwa counter attack, na kumbuka ilikuwa ni kona, Torres yuko peke yake.
Kamba.
Kamba.
Alafu kuna Ai bana, Chelsea wanakuwa Chelsea bana imekuwa timu ya kibati.
New Camp. Yes, sana.
Na kwa sababu nakumbuka pia kama sio Ajax Amsterdam, kuna mechi moja walicheza kipindi cha Demba Ba.
Yes.
Mvua ilikuwa inanyesha kweli kweli. Ikapigwa cross cha Demba Ba akaanguka, akateleza.
Yes.
Kaweka kamba, Chelsea wameenda.
Kamba. Yes, unaona nakwambia kwamba hizi mechi kuna makocha, kwa mfano mtu kama Mourinho anakwambia we don't play final to lose, we play final to win.
Yes.
Kuna timu zikifika fainali hata ziwe wabovu kiasi gani watachukua ubingwa. Na kuna timu, kuna makocha wanajua kabisa kwa huyu Gamondi ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana na mechi za Kiafrika.
Yes.
Miaka 20 sio miaka michache kwenye football ya Afrika. Na pia ni mzungu, amesoma Ulaya, amesoma issue za UEFA na amecheza mpira, anaelewa kwamba nataka nini.
Anaelewa vizuri
Ni mwalimu ambaye yuko flexible. Kwa sababu kwa jana watu walitegemea Yanga watafunguka, wanatafuta ushindi, lakini Yanga wanacheza nyumbani.
Yes. Wanatafuta ushindi, wanacheza nyumbani nini?
Issue ya kucheza nyumbani sio unatafuta matokeo. Matokeo unayapata vipi? Matokeo unayatafuta kuanzia, kwa sababu draw ya bila bila ni nzuri sana.
Nzuri, yes.
Sio ya draw ya 1-1 ni mbaya, kwa sababu wewe tayari ushazuia goli la ugenini. Kwa walichojitahidi jana wazuie goli la ugenini, wacheze mpira. Na wametengeneza nafasi kwa kweli na wamezikosa, na tumepiga shoot on target 4 wakati Mamelodi wana shoot on target 2.
Sawa, Kileo, mimi nakuelewa sana Kileo. Na Gamondi, yote kwa yote sisi kama Hatupo Digital tunaziombea hisani njema timu zetu za Tanzania kwa sababu zikishinda ni taifa limeshinda.
Ni taifa limeshinda.
Yes.
So that forever.
Yes, Simba kwa vyovyote vile Simba aende akapata ushindi akafuzu katika hatua ya nusu finali, pia ni rekodi nyingine wanakwenda kuandika.
Yeah.
Lakini pia Young Africans wanakwenda kucheza kwa Madiba Nelson Mandela kule Afrika ya Kusini katika ardhi ya ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Pia tunawaombea dua njema wakapate ushindi na wakifuzu pale wanaenda kuandika historia nyingine.
Historia nyingine.
Timu ya Tanzania ama timu za Tanzania kucheza hatua ya nusu finali CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika. Yanga msimu uliopita alikuwa shirikisho, sasa hivi amevuka stage, anacheza robo finali klabu bingwa barani Afrika. Tukiachana na hayo bana, tukikwarua mawingu mpaka kule barani Ulaya. Jana katika ligi mbalimbali vipute viliendelea, lakini tuanze na Bundesliga, ligi ambayo kwa msimu huu bana farasi amekuwa ni mmoja tu.
Yeah, farasi amekuwa ni mmoja. Yeah.
Na unaambiwa kwamba Bayern Munich akiwa katika mbio za ubingwa ni ngumu sana kupoteza game dhidi ya Borussia Dortmund.
Yeah, ni ngumu sana. Lakini
Lakini jana akakubali kuangukia pua. Wanasema kwamba pengine msimu huu Harry Kane anaenda kuwa na msimu mwingine mbaya zaidi wa kutokuibuka na ubingwa.
Yeah.
Na msimu huu pia pengine yaweza ikawa ndio msimu wa kwanza kwa Kingsley Coman, ya wachezaji kama Thomas Muller, wachezaji kama akina Joshua Kimmich wanakwenda kukosa ubingwa.
Yes. Kimmich. Yeah. Yes.
Na tumeshuhudia kwamba mbio za Bundesliga imekuwa ni farasi mmoja tu yeye peke yake, lakini kwa msimu huu dozi anayopelekewa babangu, tuanzie na hiyo kwanza.
Unajua siku zote tunasema kwamba utulivu wa timu unaanzia kwenye management.
Yes.
Nakumbuka last year Bayern Munich imebadilisha management yote ya timu. Kuanzia viongozi, rais, wamefukuza yule Halilovic, wamefukuza Oliver Kahn, wakamtoa na Uli Hoeneß, wameondoa ondoa.
Yeah. Oliver Kahn, yes.
Kwa hiyo Frank Baki ambaye amefariki. Kwa hiyo hapo katikati wamebadilisha badilisha na viongozi. Unajua ile ni transition. Klabu iko kwenye transition.
Yes.
Kwa hiyo nadhani ule uongozi wao, kwenye uongozi kuna changamoto kidogo. Nasema hivyo kwa sababu moja. Agent wa Alphonso Davies anasema kwamba walianza mazungumzo na uongozi uliokuwepo wa Bayern Munich kuongeza mkataba wa Davies mwaka jana.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo uongozi ukaondolewa. Kwa mwaka mzima hakukuwa na maongezi yoyote. Ila ameibuka tu ghafla juzi pap.
Yes. Ndio.
Wanamwambia sasa bwana, tunataka huyu jamaa tunampa wiki 2 asaini mkataba.
Wiki mbili tu?
Wiki 2 tu. Sasa jamaa analalamika, bwana wewe mwaka mzima hatujasikia, tumekuomba na hatujasikia chochote kutoka kwenu.
Hapo nimekuomba. Yes.
Tulikuwa tunawachia nafasi ya kujipanga. Mnakuja kutuambia wiki 2 tu kwamba mtu tu renew mkataba bila hatutaki mnanunuzia nani mchezaji wangu.
Turenew mkataba, yes.
Kama it's fine. Hatuta sign sina na wiki 2. Kwa maana yake inaonyesha kwamba kwenye uongozi Kuna tatizo.
Kuna tatizo.
Pili, kocha ameshaambiwa anaondoka msimu unaoisha.
Msimu unaoisha hapa, yes.
Kuna mawili.
Kwa wengine ni good news kwa wachezaji.
Yes.
Wale wasijitoe, waje Usi anaondoka, anakuja mwingine, hakuna future hapa.
Usi anaondoka. Hakuna future hapa.
Unaelewa?
Yes.
Mwingine inaweza kuwa ni positive.
Kwamba ile unajua bana, kuna mchezaji, kuna kocha ambaye labda yeye anaamini katika wachezaji fulani.
Yes.
Na wale wachezaji wameshajua kwamba mimi mwalimu ananiamini mimi kwa sababu nafanya deliverance ya kile anachokitaka.
Anaamini mimi. Deliverance nzuri.
Kwa hivyo kama mwalimu anaondoka, mchezaji hajitoi.
Yeah. Hajitoi.
Yes.
Yes. Sasa kwa mfano amemsajili Bryan Zaragoza kutoka Granada.
Yes.
Winga moja mzuri sana wa Hispaniola. Lakini hajacheza mechi, wanasema tatizo ni language, ni lugha, sio na nini na nini, kwamba hajui Kiingereza wala hajui Kijerumani wala hajui, anajua tu Kispaniola. Maana yake ni kwamba communication yao uwanjani mbaya, lakini mpira sio issue za communicate. Mpira ni vitu una lugha moja.
Wanasema mpira una lugha moja.
Lakini unaona jamaa akawa anakaa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba yule mchezaji, kocha ameshindwa kuwaweka wachezaji sawa, wakakaa vizuri. Kwa hiyo Bayern Munich imekosa ule muunganiko wa timu wa kucheza. Na kocha pia ameprove failure kwa sababu tayari ameshaondolewa kwenye kiongozi wake na bado ameshindwa kushinda zile mechi ambazo ni kafungwa 5 na Eintracht Frankfurt.
Akaja akaoshwa na Mainz 05 goli 4.
Akaoshwa na Mainz goli 4. Amefungwa na Bayer Leverkusen goli 3, amepigwa mpira mkubwa kweli kweli.
Yes.
Amefungwa tena na Leipzig 2-2, RB Leipzig ya kina Openda.
Yes, RB Leipzig,
Amekuja amefungwa na Borussia Dortmund jana.
Borussia Dortmund jana, yes.
Kwa hiyo amepoteza mechi ambazo kimsingi hakustahili kuzipoteza. Kwa jana amefungwa goli 2-2 na kina Adeyemi wamemfumua kweli kweli bibi.
Yes.
Na ni kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 12.
Kina Mats Hummels alipiga mpira mkubwa sana jana, mkubwa sana.
Martin Hummels mkubwa sana. Kwa mara ya kwanza katika miaka 12 Bayern anafungwa nyumbani kwake na Borussia Dortmund.
Borussia Dortmund.
Yeah.
Yes, kwa hiyo kwa mantikio ukiona hivi kuna yani ni kama wamesha bora tuliende, bora liwe tumalize msimu alafu tuanze upya.
Bora liende tumalize msimu tuanze tena upya. Lakini achana na Bayern kupoteza, quality ya Bayer Leverkusen,
Bwana Bayer 04 Leverkusen, Xabi Alonso anafanya
quality kubwa sana. Jana mpaka Xabi Alonso anafanya yani ni kocha ambaye kila mtu anamtaka.
hivi bali na wenyewe unaweza kuwa unamtamani
Wanamtamani, lakini alikuwa anasema kwamba yeye ataendelea kubaki Bayer Leverkusen kwa msimu ujao, anaamini katika project, lakini nimekuja kugundua kwamba Alonso ana dream ya kurudi nyumbani. Unajua Espanyol ana ile home fever.
Bayern Munich. Ah, yes.
Anajua kwamba ana 2026 Ancelotti anamaliza mkataba atarudi kufundisha Real Madrid, na anaamini project iliyoko pale kwa sababu ya aina ya wachezaji walioko pale na aina ya wachezaji ambao wanasajiliwa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nadhani ataenda Madrid 2026 baada ya kumaliza mkataba wake. Lakini sasa Bayer Leverkusen ni timu ambayo inapiga mpira, imecheza mechi 27, imejikusanyia pointi 70.
Yes. Hajapoteza.
Hajapoteza mechi hata moja.
Yaani
Ana draw 6, ana ushindi 21.
bwana Alonso hajui kufungwa ni nini.
Hajui kufungwa ni nini. Kwa ana mechi ya 38 katika mashindano yote hajafungwa.
Hajafungwa.
Jana nilikuwa naamini kwamba anafungwa sababu mpaka dakika 87 amefungwa 1-2 bila. Dakika 88
Watu wameshikilia bomba, wameshindwa kushikilia bomba mpaka mwishoni.
ameshindwa mpaka mwishoni. Dakika ya 88 Enrich anafunga goli. Dakika 91 ndugu Patrick anamalizia goli chuma mbili dakika 91.
Chuma mbili.
Maana yake ni kwamba hawa watu kwanza wana mfumo wao wa 4, wana 3 5 2. Wana viungo mabeki watatu, wana viungo watano, alafu wana mshambuliaji mmoja, au wanacheza 4 6 1.
Watano.
Mabeki watatu, sorry, 3 6 1. Wana mabeki watatu, viungo sita, mshambuliaji mmoja.
Watatu. Mmoja.
Anaweza akasimama Emmanuel yule mnanili, au akasimama Patrick, au akasimama wamemsajili juzi toka Real Betis anaitwa Bruno Iglesias. Alafu huku pembeni Grimaldo na Frimpong, moja ya fullback, attacking fullback za hatari, ambapo goal contribution za wanaishina goal contribution 24 kwa 24. Huyu kafunga magoli 12, katoa assist 12. Mwingine kafunga magoli 12, kafunga magoli 11 na assist 14. Kwa hiyo ukiangalia mabeki wake au wanavyo overlap kwenda kushambulia ni ambao wametengeneza magoli mengi zaidi.
Bana.
Ni timu ambayo inatengeneza triangle uwanjani za kutosha. Yaani wanakaba kwa haraka sana.
Kwa hiyo sasa kileo ndo wapewe ubingwa maua yao au bado liendelee?
Haiwezi kuendelea bado kwa sababu mechi zimebaki mechi 7.
Yes.
Mechi 7 ni pointi 21.
Leverkusen ana pointi 13 zaidi ya Bayern Munich.
Zaidi Kwa hiyo ina maana hapo anahitaji ashinde pointi 9 tu, ambayo ni mechi 3.
Ina maana anahitaji pointi 9 ambayo ni mechi 3 kati ya mechi 7.
Je, atapoteza mechi 7 zote?
Kama ameshindwa kupoteza mechi 27 za ligi, anaweza kupoteza mechi 3.
Kwa
Maana yake ni hivi. Huyu jamaa anahitaji pointi 9, mechi zimebaki 7. Maana yake atakiwa ashinde mechi moja, adraw mechi 6.
yes. Mechi adraw mechi 6, kitu ambacho kinawezekana.
Inawezekana. Sasa tunauliza, katika kipindi ana draw, Bayern Munich anashinda?
Anashinda Borussia, anashinda
Borussia ana pointi 53. Jamaa ana 73.
mbali sana,
Maana amemzidi pointi zaidi ya nyingi sana.
nyingi sana.
Kwa hiyo anaishi na ni Bayern. Bayern mechi ijayo anacheza na aliyecheza na Bayer Leverkusen jana, yuko ugenini. Hatuna hakika kama atashinda, atafahamu jamaa amemsumbua Leverkusen, kaja kushinda nafasi za jioni. Hey, anaitwa Hey Fano Home sijui.
Hoffenheim, yes, Hoffenheim wana uwanja mkubwa sana katika timu ambazo zina viwanja vikubwa katika historia ya viwanja wale pale Hoffenheim.
Hoffenheim kama hivyo. Yes. Yes. Kwa hiyo sasa wana mechi nao ugenini. Hatuna uhakika kama jamaa atashinda kwa sababu amekuwa ni wa kulegelegea.
Yaani nani Bayern amekuwa ni kama tumbo la kuhara hivi.
Tumbo la kuhara. Yaani anakuja anakataa, anakuja anakataa.
Anakuja anakataa, yes.
Mbaya zaidi ana mechi na watu ambao kwenye fomu ya hatari, Arsenal the Gunners.
Sikio la kufa. Arsenal the Gunners. Ah, bwana wewe kwenye Arsenal fomu wapi bwana?
Kwa mwaka huu nikuhakikishie,
Fomu ipi? Arsenal ndo walipigwa goli 10-2 wale.
sio Bayern hiyo sasa.
Aggregate ya 10-2.
Ni Bayern hiyo.
Lakini Bayern ya kwenye UEFA anakuwa wa moto sana kileo.
Lakini kwa fomu ya Arsenal unajua ni kipindi hicho, ila Arsenal sasa hivi ina actually Arteta ametengeneza katika mfumo fulani ambao unacheza mpira mzuri.
Goli 10-2.
Sina hakika kama watapita, lakini watatoa upinzani mkubwa sana.
Sawa, Arsenal kaitengeneza Arsenal katika mfumo mzuri, lakini Bayern ndo kama hivyo sasa hivi nchecheme nchecheme. Pengine ilikuwa ni wakati nafasi sahihi kwa Borussia Dortmund kwa sababu Bayern kapotea na mbio pale pale Bundesliga zilikuwa ni za farasi wawili.
Unajua
Dortmund huwa wanakuwa na feli wapi kila mwaka?
projects. Club has to have a project. Project yako inatakiwa ya 4 years, 5 years. Unakumbuka kama nitolee mfano hapa Tanzania. Alipokuja Profesa Nabi alipewa project, akamwambia mimi nataka project ya miaka 3.
Yes.
Baada ya miaka 3 mtaniuliza, mtanifanyia assessment, bwana nimefanya.
Yes.
Kwa hiyo akatoa mahitaji yake akawekewa mezani. Msimu wa kwanza akadeliver.
Yes.
Msimu wa pili kadeliver zaidi ya matarajio yake.
Afa kayeya.
Akasema bwana, kwa nilichokifanya naamini sitaweza kukirudia. Unaelewa?
Yes.
Hiyo ni project, kwamba project yake imeenda beyond alichokuwa anakitarajia.
Yes, yes, yes.
Sasa Borussia Dortmund wanakuwa na project. Kabla project haijakamilika, wale wachezaji wanaoiunda ile project wanaondoka.
Wanaondoka.
Maana yake ni kwamba anarudi 10 step back kuanza project mpya. For example, alikuwa na mchezaji Sancho, Haaland, Jude Bellingham ambao walitarajiwa wangekuwa kwa pamoja, Sancho akawepo, Bellingham akawepo na Haaland jini, wangekata misimu mitatu tu pamoja, wangechukua ubingwa wa Bundesliga.
Yes. Haaland. Jini. Yes.
Lakini ameanza kuondoka Sancho, akaondoka Haaland, wakabaki na mwaka jana wakabaki na Bellingham.
Sancho kaondoka.
Bellingham amewapeleka mpaka mechi ya mwisho kabisa ya ligi, anaikosa, wanafungwa 2-2, wanatoka draw 2-2, wanakosa ubingwa mechi ya mwisho kabisa ya ligi. Maanake Bellingham ile mechi hakucheza na ndio kisababisha wao wakakosa ubingwa kwenye mechi ya mwisho, pata pointi 77, Bayern na 77.
Yes. Kwa hiyo tufanye kwamba hao Borussia Dortmund wao wawe sehemu ya timu ya biashara tu kama Southampton
Yes, so kama Southampton wanazalisha wachezaji ila
au kama vilabu vingine vya kama Osasuna. Osasuna pia ni moja kati ya vilabu ambavyo La Liga kule vinazalisha wachezaji sana.
sana.
Kwa hivyo wangefanya tu hivyo tujue hata wakimaliza nafasi ya 7 au wakimaliza nafasi ya 6, ya 4, so kesi.
Yes. Kwa sababu biashara not Bellingham amenunua paundi milioni 25, 24, lakini wamekuja kuuza paundi milioni 110 ambao ni hela nyingi sana za Kitanzania, zaidi ya bilioni zaidi ya 300
Biashara wanafanya ni kubwa sana. Wana uwezo huo pia. Yes. Milioni 110, yes. Yes, yes, yes. Ambazo pia katika hiyo project yao wanaweza wakapata wachezaji wengine wachanga wakawa ila ndogo sana, wakawa promote, baadaye wakauza, wakapiga biashara nzuri hiyo.
400. Wachanga kwa hela ndogo sana wakapromote wakauza. Ni biashara nzuri. Kwa hiyo nahisi wako kwenye money oriented zaidi, kitu ambacho alikuwa anakifanyaga hata Arsene Wenger.
Yes.
Ndio maana unaona Arsenal ilikuwa ichukua ubingwa, lakini kila siku iko top 4, kila siku top 4.
Ambapo watu walikuwa hawajamuelewa Arsenal Wenger.
Hakumuelewa. Ndio maana akapata hela kujenga uwanja wakahama hii bari kuhamia Emirates. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni project ambazo watu wanazo. Kama wana project ya pesa sawa, Lakini kwa sasa hivi wameondoka Bellingham, wameona pale sasa hivi hakuna mchezaji ambaye anatisha sana kwenye Borussia Dortmund. Kwa hiyo ni timu ambayo inajijenga. Labda tutegemee mwakani hawa waliopo sasa watakuwa wameiva, watatupa kitu cha tofauti. Lakini kwa mwaka huu kwa wao kutoa upinzani hapana.
Sawa, kwa mwaka huu Borussia Dortmund ndo kama mlivyosikia hivyo. Pengine tumalize tu kwa haraka haraka katika La Liga pale. EPL nafikiri na mjadala mingi sana. Tutaje tu matokeo bana. EPL tutakuja tutatafuta siku kabisa maalum kwa ajili ya kuzungumzia mwanzo mwenga tunapiga EPL tu kwa sababu ni ligi pendwa actually, na sasa hivi mbio za ubingwa ni hapa kwa hapa.
Yeah, kuzungumzia.
Lakini kuna Manchester City na Arsenal leo.
Yeah.
Ila pia basi tugusie kule La Liga kidogo ambapo Barcelona alichomoza na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya UD Las Palmas. Barcelona pia tia maji tia maji haina tofauti sana na Bayern.
Yeah, haina tofauti sana na Bayern sababu jana goalkeeper wa Velas amepata kadi nyekundu mapema sana kipindi cha kwanza wa Las Palmas.
Yes.
Nikategemea Barcelona kipa kashapata kadi nyekundu, mchezaji mmoja katolewa kaingia goli, nikajua huu ushindi mkubwa. Lakini kuja kupata ushindi wa mchekea mchekea wa goli la Rafinha la dakika 58 ambalo kimsingi ndio limekaa mpaka mwisho. Lakini ni timu ambayo iko kwenye transition.
Yes.
Unajua mwaka jana walicheza kwa kushinda wakachukua ubingwa wa La Liga, lakini ubingwa wa La Liga waliuchukua kwa kuwa na defense, wali defense zaidi. Mechi zao nyingi sana walishinda goli 1 bila 1 bila 1 bila 1 2 1 2 bila 2 bila.
1-0, 2-1.
Hiyo alikuwa hazidi magoli mawili. Kwa hiyo lilikuwa anapata ushindi mwembamba sana, lakini walikuwa wanachezea mpira mkubwa sana, walikuwa wanakosakoswa tu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba huwezi kucheza kwa staili ile mwanzo msimu unaofuata, watu wanakuwa washakusoma.
Kwa Madrid apewe kombe lao?
Watapewa kwa sababu huyu mtu ameenda mechi 25 msimu huu kafunga mechi mbili tu msimu mzima, iwe mashindano ya UEFA iwe mashindano gani, yeye amefunga mechi mbili tu.
Madrid yao. Madrid yao.
Mechi ya kwanza wamefungwa na Real Atletico Madrid 3-1, wale ilionea ile sana game na ila ilikuwa ni uzembe tu wa mabeki 3-1.
Yes. Ai bana, walionewa sana ile mechi ile.
Mechi ya pili wamefungwa pia na Atletico Madrid, lakini sio ndani ya dakika 90, wamefungwa ndani ya dakika 120.
Yes.
Kwa hiyo msimu mzima wamefungwa mechi mbili.
Kombe la ni mfalme hiyo.
Ilikuwa kombe la mfalme, nusu, ilikuwa nusu robo finali.
Kombe la mfalme, yes.
Kwa hiyo ukiangalia huyu mtu amefungwa mechi moja kwenye ligi tu, moja tu na Atletico Madrid.
Yes, mechi moja.
Hao wanaocheza nao ambao wanagombana nao ubingwa wote kwa wakanda.
Yes.
Basi kwa sababu nakala alikula goli 3, goli 2-1, huyu Girona akala goli 4.
Yes. Bana Girona alikuwa surprise sana msimu huu.
Ilikuwa surprise package, lakini
Lakini wanasema kwamba Girona bana style wanaitumia, wanasema hata demu wa haombwi hivyo.
ya kwa hiyo Girona alikuwa anataka ubingwa kwa staili ambayo kimsingi wameonyesha kwamba wana uwezo. Kocha wao Michel ni kocha mzuri, kwa hiyo walipambana sana sana, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuja kuendana na matakwa ya ligi, sababu unajua haya mashindano yanahitaji uwe na uwezo. Kwa mfano ukiangalia Real Madrid hawana David Alaba kwa msimu mzima, hawana Courtois kwa msimu mzima, hawana Eder Militao kwa msimu mzima.
Yes. Yes.
Hao ni mabeki ambao na magolikipa, ndio ile ndio safu ya ulinzi.
Yes.
Kuna kipindi walimkosa Carvajal kwa miezi miwili, wakamkosa Mendy miezi miwili, hata wamekuja wamkosa Bellingham kipindi fulani.
Hata Showman pia
Yeah, kwa kuna wachezaji wamewakosa kina Vinicius kwa miezi miwili mitatu, lakini bado wanapata matokeo.
miezi miwili.
Maanake ni kwamba, alafu kumbuka hawana mshambuliaji kiongozi.
Yes.
Wanacheza na Bellingham kama false nine, Rodrigo sometimes false nine, yani hivyo Vinicius, lakini wanapata matokeo na wanacheza mpira kwa unaonekana. Maanake ni kwamba katika hizi timu zote 23 tulizocheza nao, hamna hata moja imeweza yani katika mechi zote, umecheza mechi mpaka sasa ni mechi 29 nadhani. Wameshinda mechi 23, wamefungwa mechi moja, wamedraw 5.
Leo anacheza na Athletic Club ambaye pia huwa anakuwa anamsumbua sana.
Leo acheza na Atletico Bilbao. Anamsumbua, lakini wako Bernabeu katika mechi 17 hajashinda hata mechi moja Bernabeu. Na pia huyu jamaa ana mechi kesho kutwa, Jumamosi ya kesho kutwa ya Copa del Rey. Hawezi kucheza kikosi chake chote leo akati ana fainali ya Copa del Rey kesho kutwa na Real Mallorca. Kwa hiyo mwisho wa siku naamini leo japo Madrid anamkosa Vinicius Junior na Atletico atamkosa William Junior yule sio Inaki, mdogo wake na Inaki William anaitwa Nico, mchezaji mzuri sana.
Real Mallorca.
Nico yule apata majeruhi ya jana
Nico Williams ambaye yeye ameamua kuchagua kuchezea taifa la Hispania.
Hispania badala ya Ghana. Kaka kachagua Ghana, mdogo mtu kachagua Spain.
Kachagua Ghana, yes.
Kwa hiyo sasa Nico Williams atakosekana. Sasa na anajua kuna baadhi ya wachezaji pia watapumzishwa.
Watakosekana. Kwa hiyo concentration yao kubwa itakuwa ni katika finali.
Kwa finali.
Yes, tuzungumzie EPL. Arsenal Man City hii leo na wapo katika mbio za ubingwa.
Yeah. Pishana pointi 2 nadhani.
Wamepishana pointi 2.
Yeah.
Pengine hii imekaaje? Kwa sababu pengine ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili. Arsenal akishinda anazidi kwenda kuongeza mwanga katika kukaribia kabisa ule ubingwa.
Yeah.
Lakini Man City akishinda anakwenda kumpush down Arsenal the Gunners.
Down Arsenal. Man City na wasiwasi nao sana kwa sababu wana wachezaji kama sita ambao walikuwa wapo majeruhi na sina taarifa nao kama watakuwa bado wameshakaa sawa, wako fiti.
Yes.
Haaland, Akanji, John Stones, Kyle Walker, Kevin De Bruyne, hao ni wachezaji ambao ni doubtful tunasema.
Yes.
Kwa hiyo wametoka kwenye mechi za kimataifa na hakuna kitu kibaya kama kutoka kwenye international break kuja kukutana na game ngumu. Kwa sababu wachezaji wanataka kutumikia timu za taifa wamesafiri kilometers na kilometers, alafu walikuwa kwenye tactical plan tofauti.
Yeah. Safiri kilomita nyingi.
Kwa hiyo unakuta wanakuja tena mpaka waanze tena kuanza ku game plan ya timu hii na hii, kwa hiyo inachukua muda. Ndio maana unakuta mechi nyingi sana za kufungua baada ya international break huwa zinakuwa na mara moja ya kumbuka Liverpool iko hapo
Wamepishana pointi 1. Yes. Liverpool na Arsenal wamefungana pointi.
wamefungana point, alafu wanafuata 63 wana 64.
Man City 63. Lakini wanasema kipara wanakuwaga na tekniki sana kwenye mechi hizi ambazo zinahitaji hizi matokeo hizi.
Lakini kumbuka ni battle kati ya mwalimu na mwanafunzi. Na siku zote mwanafunzi huwa anakuwaga amezidi kidogo, ameiva zaidi.
Sasa ameiva zaidi.
Kwa hiyo mimi naamini kama Arsenal watacheza vizuri kwa sababu ya mechi ya kwanza nilivyoiangalia kutoka 1-1. Ya, lakini ukiangalia kwa haraka haraka kwa makao Manchester City wachezaji wake ambao inasemekana hawatakuwepo leo, wakiwepo wataweza kushinda mechi. Ila kama kweli hawatakuwepo watamkosa De Bruyne, watamkosa Haaland, watamkosa mechi inaweza kisha John Stones na Akanji wanaweza wakapata mechi kaisha sare.
Kyle Walker, John Stones pia majeruhi. Mechi inaweza ikaisha sare. Kwa hivyo still bado Arsenal watazidi kukaa pale tu.
Yeah. Watazidi kaa pale juu.
Ila pia kama ikisha sare watamwombea Liverpool matokeo kwa sababu Liverpool anacheza dhidi ya Brighton.
Wataachana na Brighton.
Anacheza dhidi ya Brighton and Hove Albion. Wao wanasema kwamba ukicheza na hawa jamaa bwana hawa ni kama unacheza na timu mbili.
Alafu kingine ambacho Liverpool wanachokifanya, De Zerbi ambaye ni kocha wa Brighton inawezekana anataka kujiuza leo. Huwezi jua kwa sababu Liverpool wanatafuta kocha.
Yes.
Kwa makocha ambao pundit wengi wana au bookmakers wanasema kwamba wanaweza wakapata chance ya kuifundisha Liverpool ni pamoja na Roberto De Zerbi ambaye ni kocha wa Brighton Albion, pamoja na Amorim, kocha wa Ruben Amorim, kocha wa Sporting CP ya Lisbon ya Ureno.
Sporting CP ya Ureno kule.
Sasa hawa jamaa leo anawezekana anataka kujiuza, bwana, niko oya naweza, yani mimi ngingi nginga.
Anataka kujiuza kwa ina maana bwana oya. Naweza. Ginga ginga.
Sasa jamaa anaweza akapiga bato mechi kubwa sana le.
Wanahimiza sana kwenye vyumba huko. Nani?
Kumbe anatafuta aende.
Kuna kitu chake anatafuta.
Kwa hiyo makocha kama wale ambao wana uwezo, actually ni kocha mzuri sana. Hata Guardiola mwenyewe anamkubali na principles zake, na mimi pia namkubali, ni kocha ambaye ni kocha kijana, yani katika Pablo Amorim, I mean Ruben Amorim, Xabi Alonso, pamoja na Roberto De Zerbi ni makocha vijana ambao wana uwezo mkubwa sana.
Sawa kileo. Leo bana tumalize. Mambo yamekuwa ni mengi sana, tumezungumza sana michezo katika takriban weekend nzima hii iliotoka kumalizika hapo. Michezo ilikuwa ni mingi Tanzania pia huko ugaibuni Ulaya katika ligi tano pendwa barani Ulaya tumezungumzia, tumezigusia Bundesliga, tumezungumzia EPL, lakini pia tumezungumzia Serie A tujagusa, tutakuja bado tumeanza. Lakini pia kule nchini Ufaransa Le Championnat Ligue 1 Super Eats. Leo kuna mchezo mkubwa sana, Olympique de Marseille wanakwenda kucheza na PSG, moja kati ya mechi ambazo ni kubwa na huwa zinakuwa na mizozo mizozo mingi sana bana. PSG anacheza na Olympique Marseille.
Yeah. Marcel, yeah.
Tumeshuhudia miaka kadhaa huko bato zimekuwa ni kubwa sana, red card zimekuwepo, mchezo ambao umekuwa umetawala pia kadi za njano nyingi na vitimu vingine vya hapa na pale. Kesho pia ni siku, sisi tunasema pens down. Hivi pens down.
Pens down. Yeah, okay, pens down. Weka kalamu chini, unasambua.
Basi sawa, na sisi tunaweka pens, tunasema pens down, tunaweka kalamu chini, tunachambua. Nikusi pia hii ilikuwa ni Tupo Digital ndani ya kipindi cha michezo. Endelea kuwa karibu nasi, endelea kuwa sehemu ya familia yetu. Fanya kusubscribe, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, kote kote huko tunatumia jina moja la Tupo Digital.